Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu usalama imewashutumu baadhi ya wanasiasa wanaopinga kutekelezwa kwa awamu ya pili ya usajili wa Huduma Namba. Kupitia kwa mwenyekiti wake Paul Koinange, kamati hiyo imesema kuwa wale wanaopinga shughuli hiyo wanahofia uwazi wa vita dhidi ya ufisadi.
Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu usalama imetetea mpango wa serikali wa kutekeleza shughuli ya usajili wa Huduma Namba, wakiwataja wale wanaoipinga kuwa wanaohujumu ajenda ya rais kuhusu maendeleo.
If you fundamentally disagree with the government policy, just ship out. It is very difficult to work within a government that you don't trust and you cannot work with that government.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Paul Koinange alikanusha madai ya baadhi ya wanasiasa kwamba shughuli hiyo ni sehemu ya njama kubwa ya kuiba kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Let me remind everyone that Huduma Number is not just a Jubilee project. It is a state project which was created by members of parliament through the amendment of registration. We want to condemn the inciting utterances made by some members of the so-called Tangatanga Brigade over the weekend against Huduma Number by giving distorted information, thereby threatening our national security.
This is an exercise that we will see to completion. This is an exercise that will ensure that all our Kenyans are given equal rights in terms of services, so that we don't have imbalances caused by people deliberately.
Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Kalonzo Musyoka amesema kuwa chama hicho hakitachukuliwa tena kuwa kikaragosi cha chama au muungano mwingine wowote wa kisiasa. Akiongea wakati wa ufunguzi rasmi wa afisi za kwanza za chama hicho katika kaunti ya Mombasa, Kalonzo alisema kuwa chama hicho kitayari kwa uchaguzi wa mwaka 2002 na kitawasilisha mgombeaji wake wa urais baada ya kuunga vyama vingine mkono kwa miaka mingi. Kadhalika amewahimiza wale wanaotafuta nyadhifa kwenye uchaguzi mkuu ujao waangazie maendeleo na maslahi ya Wakenya.
Safari hii nimesema nitarudia, hakuna mchezo. Safari hii we are not playing second fiddle to anybody. Miaka 10 ya kusaidia ndugu Raila si imetosha?
Na hatimaye kamati ya mahusiano ya wanawake wanachama wa vyama vya kisiasa iliyokusanyika jijini Nairobi inamtaka rais achukue hatua kuambatana na ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga na kuvunja bunge kwa kushindwa kutekeleza kanuni kuhusu uwakilishaji wa kijinsia wa thuluthi mbili.
For us as women, we look forward to witnessing a momentous action and gain for our nascent democracy.
Viongozi hao walimtetea jaji mkuu wakisema kuwa bunge limeshindwa kupitisha mifumo kadhaa iliyowasilishwa kwake na sasa ni wakati wa kufanya maamuzi kabambe. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.